Kusimamia matakwa na madai ya wananchi ya haki. Tumewaita kutangaza awamu ya pili ya maandamano ambayo itafanyika katika majiji matatu makubwa ya nchi yetu. Na tumewaita kuwatangazia ratiba ya awamu ya pili hii ya maandamano katika majiji matatu. Maandamano awamu hii ya pili yataanzia katika jiji la Mwanza tarehe 13 mwezi wa Februari. Takwenda jiji la Mwanza, na tukitoka jiji la Mwanza tarehe 13 mwezi Februari, maandamano yatakwenda jiji la Mbeya tarehe 20 mwezi wa Februari mwaka huu, na tukitoka jiji la Mbeya maandamano yatakwenda jiji la Arusha tarehe 27 mwezi wa Februari. Kwa hiyo mwezi huu wa Februari ambao tunaanza leo tarehe 1 Januari ni mwezi wa maandamano, na maandamano hayo yatakwenda hatua kwa hatua. Tarehe 13 mwezi Februari Mwanza, tarehe 20 mwezi Februari Mbeya, tarehe 27 mwezi Februari Arusha. Tayari ofisi ya Katibu Mkuu imekwisha wasiliana na kanda tatu ambazo majiji haya matatu yapo. Kanda ya Victoria ambayo jiji la Mwanza liko ndani ya kanda hiyo katika mkoa wa Mwanza, kanda ya Nyasa ambayo jiji la Mbeya katika mkoa wa Mbeya lipo, na kanda ya Kaskazini ambapo jiji la Arusha katika mkoa wa Arusha lipo, kwa ajili ya kuanza kufanya maandalizi ya maandamano haya. Baada ya maandalizi kukamilika, maandalizi ambayo yamekwisha anza, tutawatangazia ruti ama njia za maandamano hayo na masuala mengine yanayohusiana na maandamano hayo. Lakini ajenda kuu ya maandamano haya ikiwa ni sehemu ya vuguvugu la kudai haki. Ajenda kuu ni zile zile mbili. Moja, tunaitaka serikali iwasilishe mpango wa makusudi na wa dharura wa kupunguza ugumu wa maisha kwa wananchi. Pili, tunaitaka serikali ifanye marekebisho ya kikatiba na kisheria yenye kuwezesha uchaguzi huru na haki na kuendeleza mchakato wa katiba mpya kwa kuondoa bungeni miswada mibovu inayoendelea kujadiliwa bungeni hivi sasa ambayo haikidhi.